ambacho napenda nije kukiongelea hapa, ambacho kinasema inuka tena. Tume yangu ambayo nataka tuiongelee siku ya leo inasema inuka tena. Anayeambiwa inuka tena ni mtu ambaye alokuwa anasimama, yawezekana akalala au akaanguka au akaamua kabisa kukaa chini, ndo huwa anaambiwa kwamba ainuke mara tena, ainuke kama vile vile alikuwa anainuka. Hapo nyuma Wakristo walikuwa ni wengi sana, wengi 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 wengi. Tulikuwa na kundi nyingi nyingi za kufanya hizi kazi za Mungu, na hata watu wa kuhubiri hata kwa online walikuwa ni wengi sana. Lakini ghafla tu mambo yote yakapotea, wote wakapotea. Sasa nikaanza kujiuliza hili nalo limetokana na nini? Nikaja kuona kwamba tatizo liko sehemu moja. Watu wengi ni tunaokoka na tunampenda Yesu Kristo sana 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 sana, tunampenda Mungu sana sana, lakini katika ule wokovu, kwa sababu mtu akiokoka mwanzo huwa anafurahia sana wokovu, lakini huwa kunafika kipindi ambacho ni cha magumu kwenye ule wokovu wao. Fika hicho kipindi huwa wanakosa ile mizizi ya imani. Kama ni kipindi cha kufanya kosa, anapita anafanya ile kosa. Baada ya wao kufanya hiyo kosa, hawajui hawachukui hatua zingine ambazo zinaweza zikasababisha ile kosa iondolewe. Kwa hiyo anapo ile kosa moja kwa moja anaishana na hata na huyo Mungu. Anapoona kwamba mabaya anayoyatenda yashakuwa ni mengi, moja kwa moja anaachana na huyo Mungu. Tulikuwa tukimuona kwenye ziara zetu za maombi, hautakuwa unamuona tena. Ndugu, mbona huji kanisani? Mambo yamekuwa ni mengi. Huyu ashajichanganya. Ashajichanganya. Na sio vibaya, sio vibaya kwa sababu tunakoishi duniani. Wacha watu wajione kwamba wao wako vizuri, wao ni wakamilifu. Lakini ukweli wa mambo, nao wote unaowaona kwamba wamesimama vizuri na Mungu, wote unaoona kwamba wanatembea vizuri na Mungu, si kwamba wafanyagi dhambi. Huwa wanamkosea Mungu, huwa wanafanya dhambi sana. Lakini baada ya kufanya dhambi ni kitu gani unachokitenda? Baada ya kumkosea Mungu ni hatua gani unayoipiga? Kwa sababu ya nini? Maandiko yanasema kwamba mwenye haki ataanguka mara 7, lakini kusimama kwake itakuwa ni mara 10. Hiyo inakuambia nini? Anapoanguka hakubali kuishi kwenye lile anguko. Kwa hiyo wapendwa wengi ambao tuliokuwa tukifanya nao huduma, ambao walokuwa wanasimama vizuri, ilifika kipindi cha anguko lao. Baada ya wao kuanguka, wakakubali kuishi kwenye anguko. Kitabu cha Isaya sura ya 60 ile, kitabu cha Isaya 60, maandiko yanasema kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mtumishi wa Mungu we, sitaki kuongea na watu ambao hawajawahi kuokoka, nao ongea nao ni watumishi wa Mungu. Ni kwamba ikiwa ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakifanya kazi ya Mungu wakaamua kuiacha kabisa, ni muda wa kusimama, ni muda wa kusimama. Nataka nikutie moyo kusema kwamba inuka mara tena. Wote unaoona kwamba wamesimama, si kwamba huwa hawaanguki. Kawaida ya sisi kutembea huku kwenye haya maisha ya wokovu ni tunapoanguka tunaangalia jinsi ya kusimama. Biblia inasema kwamba kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu, ukarudilia upendo wako wa kwanza, upendo wako wa zamani. Kwa hiyo kuna sehemu ndogo ndogo ambazo huwa zina sisi kuanguka, na baada ya kuanguka kunao wapendwa ambao wanaenda mazima, wanaenda mazima kabisa. Lakini kuna wapendwa wengine ambao wao tupogo nao kanisani miaka yote, lakini huwa wanaishi kwenye anguko. Wao tupogo nao kanisani huwa wanaishi kwenye anguko.
Na watu huwa tunategemea kabisa ono lusuku lusuku batalini tu uno wokovu kabisa. Kwa maneno anayosema, kwa mwenendo wako, aza kwa mwenendo wake unaona kwamba huyu kuna siku ambaye hatutakuwa naye tu. Hivi anakuwa naishi. Hatuongee naye, unaona kwamba hata aliyosema ni mazuri lakini hayafanani na yeye. Ndio hao wapendwa ambao walikuwa ni muombaji sana. Unaona mdada amkwata vitambala kabisa kiasi kwamba anaambiwa kwamba ushimanjize. Yaani ni muombaji sana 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 sana. Lakini baada ya muda tu uombaji ameisha. Hapo hapo ashatia sijui makeup huku kwenye uso wake, sijui vitu vingi kichwani. Umeanguka jana na leo ushabadilika hivyo. Haiko hivyo watu wa Mungu. Haiko hivyo. Ukiona mpendwa ambaye alikuwa ni Mkristo sana, ghafla tu akaachana na mambo ya Ukristo, yaani hicho hicho kipindi tu ashafikia mbali sana. Una siku mbili tangu achane na Kristo ushafikia huko. Kwa hiyo wewe ulianguka zamani. Ulianguka tangu zamani, tulikuwa hatuelewi. Tulikuwa hatujui. Lakini sasa hiyo sio sababu ya mimi kuja hapa. Sababu ya mimi kuja kuongea ni kwamba nataka nikutie nguvu, mtumishi wa Mungu. Unapokosea usikubali kuishi kwenye dhambi. Hakuna asiyekosea duniani. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Ni ngumu kuacha kutenda mabaya, lakini kwa sababu ya Mungu tunatakiwa tuache, na ikitokea tumetenda mabaya inatakiwa tukaribie kiti neema, tumkaribie Yesu, tutengeneze maisha yetu na huyu Mungu wetu, huyu Mungu wetu kabisa. Kwa sababu wapendwa wengi tuko nao kanisani wanatenda mabaya, wanankosea Mungu, wanaenda katika njia ambazo haziko vizuri, lakini wanakubali kuishi humo siku zote. Sote tunatenda mabaya, sote tunamkosea Mungu, lakini baada ya kumkosea Mungu kuna hatua ambazo unatakiwa kuzipiga. Mwendee Mungu, sema hichi na hichi nimekukosea, Mungu unisamehe. Kipindi chote Mungu yuko tayari kumsamehe mtu aliyojua makosa yake. Kipindi chote Mungu yuko tayari kuwahurumia walio wake. Wale madada ambao tulikuwa tukihudumu nao kipindi kile wako wapi? Nitajaribu kutafuta kama nitakuwa na huo utaalamu hata niweke video ninazoziongelea hapa chini. Kuna watumishi wengi sana kipindi hicho tulikuwa ona pikwa limba wapikwa vivyo. Lakini ghafla tu tushaanza kumuona kwenye sherehe anacheza vitu vya ajabu ajabu. Wewe unatakiwa kujikumbuka, huko uliko sio sehemu yako. Mungu haja kuita kwa sababu ya hivyo. Hujaja duniani kwa sababu uanze kucheza cheza kwenye hizo sherehe zako huko. Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla au katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuweka nabii. Namaanisha kwamba Mungu anakuleta duniani na lengo fulani. Sidhani kama hilo lengo laweza likawa kwenye uanze umezaliwa uanze kia kucheza cheza kwa harusi hivyo. Sio vibaya kucheza kwenye harusi, lakini mimi siko huko, naongelea hawa ndugu zangu ambao tulikuwa tukifanya nao huduma wakaacha, wakaanguka, bali kuishi kwenye anguko. Biblia inasema kwamba mwenye haki ataanguka mara 7. Yaani ni kwamba anaanguka mara ya kwanza, hakati tamaa ya kusimama, anaanguka mara ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 7, hakati tamaa. Waweza wanadamu kumchoka, lakini Mungu hawezi akakuchoka. Jambo lolote ambalo ushalitenda, Mungu hawezi akashindwa kukusamehe. Inuka mara tena, njoo tufanye kazi ya Mungu. Njoo tufanye kazi ya Mungu. Wanadamu watanisema hivi na hivi. Haya mambo ya kuona kwamba mwanadamu ataniaichi, tuachane kwanza nayo. Kristo anamwambia Petro kwamba wewe unawaza kama wanadamu wanavyowaza. Kristo anaongea habari za ukombozi. Petro naye ana mawazo yake anayoyawaza kupitia kile anachokisikia kwa Kristo.
Namaanisha kwamba wewe useme nini, kiwe kiroho kiwe kimwili, mwanadamu ana yake atakayoyafikiria, na hauwezi ukazuia kinywa cha mwanadamu kuongea akiamua, au watanicheka. Kwa hiyo ushaanza kusikia aibu. Mtu mwingine alikuwa ni mwombaji kabisa, hapendi tena kuvaa kanzu. Ni nini? Hiyo makanzu. Mtumishi wa Mungu, natakiwa tumrudilie huyu Mungu wetu, tukumbuke maisha yetu ya zamani. Tukumbuke jinsi tulivyokuwa tunateseka na watu hao. Mimi sijui kama ni nini. Acha nisome hichi kitabu cha Waebrania. Waebrania ngapi ile? Waebrania 12. Oh. Acha nikusomee kitabu cha Waebrania 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mbele yetu kuna mashindano. Na ninachokitaka mimi, nataka tuende wote kwa pamoja. Nataka wote tuende kwa pamoja. Hapa Biblia inasema kwamba tuweke mizigo, mizigo yote ambayo tuko nayo tuweke kando, zile dhambi ambazo huwa zinatusumbua kwa haraka sana, tuziweke kando, tuziweke kando. Kubali kuachilia mambo mengine ambayo ushajiwekea. Zamani ulikuwa huwezi kutukana watu, ushaanza kutukana watu tena. Ni mambo ya ajabu ajabu ambayo ushayaweke katika maisha yako. Hivyo basi tuyaweke kando kwanza hayo mambo yote, tumrudilie huyu Mungu wetu. Hawezi akakukataa, atakukaribisha vizuri na kufanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini wewe upoko kanisani tu, upoko kwenye maombi tu, lakini haujaokoka. Wawili watatu ndani ya maombi mmekuwa wanafiki wanafiki hivi, kuakti kama mnapendana lakini hampendani. Ndani ya kwaya ni hivyo hivyo, ndani ya kanisa wana act ya kwamba wanapendana na hawapendani. Tuokoke wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli ni kupenda watu wako, penda watu wa nyumbani mwako, penda watu wanaokuzunguka, penda watu wote. Huo ndo ujumbe ambao niko nao wa kusema ya kwamba.